Inakuwaje? Mambo vipi? Jina langu Metoka Vigala 26, niko na my brother Lil CK. Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Safi eh?
Mzuka ni mwingi.
Bana, mimi na swali moja kwako. Hivi inapofika siku ya kusherehekea birthday yako, sherehe yako ya kuzaliwa, mara nyingi kwa upande wako unachukulia vitu gani vya msingi sana?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuweza kufikisha mwaka mwingine, kwa sababu wengi huwaga wana dreams za kufikisha miaka fulani lakini hawazitimizagi.
Aha. Aha. Aha.
So cha kwanza ni kumshukuru Mungu, cha pili ni kufikiria matukio gani yatatokea siku hiyo, kwa sababu unajua ni watu wengi sana wanakuwa na plan na mimi kabla ya mimi kuwa na plan na mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Nakubali mzee wangu. Ukiamua uchague moja kati ya hili hapa. Raia wakumwagie matope, wakumwagie mchanga na vitu vingine kaa hivyo, maji yatembee sana, yani ile kama kambale vile, kama unavyonaga zile picha zetu za Kitanzania, ama washikaji wapoe nini, wakununulie wine zako pale, keki na vitu vingine kaa hizo, yani kistaarabu tu hivi kwenye kibaa fulani ama kisehemu fulani hivi cha kutulia, alafu mambo mengine yaishi. Utachagua kipi hapo?
Mi nadhani ya kukaa kufurahia mwaka mwingine kwa kunywa, kwa kufurahi. Mi kwangu nadhani ndio inamaza. Mambo ya kumwagiana maji, mambo ya kumwagiana maji kwanza mbele hawanaga hizo.
Mnyamwezi.
Alafu mimi nahisi ni mwenyewe na unyamwezi ndani, so kumwagiana matope mi hapana kwa kweli.
Yani nilijua tu Mnyamwezi utasema hivyo. Na hebu ngoja mimi nikuoneshe kwanza hii video. Nadhani unaitazama video ya Fei Toto hapo.
Yeah.
Umeiona eh? Hivi namna fulani hivi ya kusherehekea birthday kwa mtindo huu hapa. Mchezaji mkubwa kama Fei Toto, kwa namna ambavyo unamuona anasherehekea birthday yake, kwa maana jana ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa tarehe 23, na leo zimesambaa sana hizi video zikimuonesha mshikaji akiwa amelowekwa tope sana na nini, amechoka sana mshikaji.
Yeah. Sure.
Huu utaratibu huwa wachezaji wetu ama raia mtaani na imekuwa ni kama ka utamaduni fulani hivi.
Yeah.
Unauzungumziaje kwako wewe, kwa mtu kama hivyo?
Na ukiangalia hii video ya Fei Toto, by the way, ni celebration kwa Afrika. Sasa tumeongelea kuhusiana na matamanio yangu mimi, lakini kwa Afrika imekuwa kama ni tamaduni, unajua imekuwa kama ni tamaduni fulani kwamba siku ya kuzaliwa unamwagiwa maji.
Yeah. Aha.
Sijajua ilitokea wapi, lakini imekuwa kama ina kamuendelezo fulani hivi, na sio kitu kibaya kwa sababu watu wanafurahia bado, na imekuwa kama vile kumkaribisha, tunasema tunakukaribisha upya.
Ah.
Lakini sasa kukaribisha mwanzoni unajua ilikuwa tunakaribishana kwa maji masafi.
Au tunakurudisha
Hii ya matope sijui imefikia wapi. Kwa sababu ile kumwagiana maji ilikuwa ni tunakukaribisha ulimwenguni, unajua unaoga upya.
Au tunakurudisha utotoni.
Tunakubatiza tunasema. Lakini hii ya kumwagia matope hii imekuwa kama ni uchafu.
Aha.
Yaani ni kama mtu anaanza mwaka wake mpya afu unamwekea uchafu ndani. Hiyo kwa hii ya Fei Toto ni celebration, lakini kwa upande wangu mimi sijapendezwa nayo tuseme.
Aha. Turudi kwenye issue kutofahamu kama Fei Toto hivi. Tunafahamu ni brand wa makampuni tofauti tofauti ama ni balozi anafanya nao kazi.
Yeah.
Kwa image ya mtu mkubwa kama hivyo, tuseme labda leo Diamond tumuone ama Harmonize amemwagiwa tope na vitu vingine ka hizo. Imagine tu kwa picha ya mtu mzito ama mkubwa. Imagine Mr. President labda au Mrs. President hivyo. Chukulia picha kubwa kama hizo, mtu anafanyiwa kwa image hiyo, mtu mwenye brand zake na vitu vingine ka hizo. Inakuja hii kitu.
Kwa watu sidhani kama wanaweza kaichukulia kiukubwa, though inaweza katumiwa. Kwa mfano hii picha inaweza katumiwa kwa mfumo mwingine, mtu mwingine akija kuiona, yani baadaye mbele.
Si ni kacha pia?
Kwa mfano labda nichukulie kwa mfano tu, labda Fei Toto kafirisika, labda mtu anaweza akatumia hii picha Fei Toto afirisika vibaya, akaisambaza.
Aha. Aha.
Alafu ya unajua kuna watu wengine huwaga wako mbali na social media, hawaelewi kwamba mitandao inaendaje huko.
Akaisambaza. Yeah, true.
Kwa hiyo anaweza kukutana nao picha akaona, kweli ni yani Fei Toto mpaka amefikia hatua hivi.
Labda mtu alikuwa yani mtu akasema mama kaisha sana hivi kweli?
Amefikia hatua hivi, mbona kaisha hivi, ni kwamba ndo maisha yamemtupa hivi. Kwa hiyo kwenye image nyingine inaweza kaa watu wanachukulia tofauti, kwa watu ambao hawapo karibu na mitandao ya kijamii sana, umeona, lakini wanamjua Fei Toto.
Aha. Aha.
Lakini kwa watu wa karibu nadhani itafahamika kwamba ilikuwa ni ukumbusho wa siku ya Fei Toto ya kuzaliwa.
Na vitu vingine kama hizo.
Yeah.
Bwana, hebu toa maoni yako hapo chini, unaambie wewe unaizungumzaje vipi hili swala, kwa maana ya mtu kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtindo huu hapa. Unachukuliwa, unamwagiwa matope, unafanywaje sijui michanga na vitu vingine kama hizo. Mambo yanakuwa ni mengi sana. Kiupande wako wewe unalizungumzia vipi hili swala? Liendelee ama kwa watu wenye brand zao walipunguze? Toa maoni yako hapo chini afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu ni Vigalax 96, niko na my brother from another mother.
Lil CK, thank you for your time.
We out.